Kufanya kazi ya county.
The Principal Secretary in the Ministry of Trade, Chris Kiptoo Ali, today opened the 14th Annual World Congress and Conference in Eldoret. The event was organized by the Moi University. Speaking during the event, the PS said the government has taken measures to stop dumping of goods into the country. Let's listen in.
Kwa ile bei isiyo sawa na ile mahali imetoka. Mahali imetoka inauzwa kwa bei ya juu na hapa inauzwa kwa bei ya chini, bei ya chini. Ili hali umetumia gharama kuleta kutoka mahali ulipita mpaka hapa. Inawezaje kuwa kwamba unakuja kuuza bidhaa kwa bei ya chini? Kwa hivyo tunasema hiyo ni dumping, na hatutaki dumped products in our market. Na pia sometimes kuna products zinatoka kama zimekuwa subsidized, na pia hiyo tunakubaliwa katika ile mkataba wa biashara ya kimataifa ile ya WTO kuomba na kutumia sheria yenye iko au sera kuhakikisha kwamba tunalinda nchi yetu isiharibiwe na bidhaa kama hizo, hasa kwa manufacturing sector yetu. Saa zingine pia inaweza kuwa unaona kuna aina ya bidhaa labda imekuja kwa haraka sana na unakuta imejaa kwa nchi na imeharibu manufacturer a certain area. Au manufacturers, association of manufacturers wanaweza kukuja kwa serikali waseme tafadhali mtulinde hapa. Kwa hivyo hiyo tumetengeneza sheria ambayo itatusaidia. Hiyo inaitwa Trade Remedy Act, na hiyo ilipitishwa katika ile bunge iliyopita na rais ameweka sahihi. Kwa hivyo kwa sasa ni sheria. Kwa hivyo kazi yetu sasa kama wizara ni kutekeleza, kuhakikisha kwamba hiyo sheria inakuwa implemented, na tuta kupitia kwa serikali, hasa Ministry of Finance, tunafikiri tuta establish, tutaiunda authority inaitwa Trade Remedy Authority, na hiyo sasa itafanya kazi ya anti-dumping, countervailing na mambo ya safeguards. Hiyo yote kuhakikisha kwamba kuna fair trade that we protect the domestic economy from imports which are cheap and hurting our